Jina langu ni Martin Saidi Mhando. Mimi ni mtaalamu binafsi wa masuala ya ufugaji wa samaki. Ninapenda sana kambale na nimejifunza sana tabia zao, yani utamaduni wao, culture. Wazungu wanasema culture. Ninapenda sana kambale, ninawajua sana kambale. Na pia mimi ni mwenyekiti wa jumuiya za wafuga samaki hapa Tanzania na ofisi yetu iko pale Mwanza. Leo nataka niongelee kuhusu kambale. Hili ni bwawa dogo la kambale ambalo nimetengeneza kwa kutumia plastiki. Sikutumia simenti, sikutumia tofali, hii nimetumia plastiki tu. Hapa ina saizi ya mita 2 kwa 5. Ni plastiki moja tu, nimeikunja vizuri, nimejaza maji, ndani imeingia mita 1. Hapa ninatunza kambale kwa ajili ya uzalishaji. Hili ni brooder. Yaani hawa ni special kwa ajili ya kuzalisha vifaranga. Na kambale hapa takriban 35, na kambale hawa wanaishi vizuri, ni marafiki kwangu, ni marafiki na wenyewe, hawapigani. Kwa kawaida kambale ukiwaweka pamoja majike na madume, yule ambaye ni mdogo mdogo akipata mchubuko au akiamua tu, kwa kawaida lazima aliwe. Na kwa sababu kambale ni mla nyama, cannibal, kwa hiyo hawa huwa wanakulana. Sasa ili wasiweze kuwa wanakulana, na mimi nataka niwatunze hapa kila msimu wawe wananitolea mayai na mimi natia kwenye maabara yangu. Ninazalisha takriban kila jike moja linanitolea kwa mara moja vifaranga siyopungua 6,000, na kila kifaranga kimoja nakiuza shilingi 500. Na mimi huwa nawazalisha kwa njia za kimaabara za kienyeji yangu ya kienyeji mimi mwenyewe. Kwa hiyo huwa ninawachukua hawa majike moja lililokomaa lenye watoto lenye mayai, nachukua na madume mawili. Kuna dawa naitoa kichwani na mchoma yule mwenye mayai, alafu baada ya masaa 24 ninachukua tena ninatoa mayai na kwenda ndani kwenye ashua, maana ashua zao zinakaa ndani. Dume la pili hilo sasa ninapasua, natoa ashua, ninasaga zile sperms, alafu ninarutubisha mayai, napata vifaranga 6,000. Kwa mwaka hawa samaki wanaweza samaki jike moja linaweza likanitolea vifaranga takriban kwenye 15,000. Kifaranga kimoja ni shilingi 500. Kwa hiyo hapa nina majike yangu 10, kwa hiyo ninapata vifaranga siyopungua 150,000, na kila kifaranga narudia kusema kwamba ni shilingi 500. Kwa hiyo ni mradi mkubwa wenye mamilioni, lakini ukinikuta na vijisamaki vidogo, lakini vinatoa mamilioni ya fedha. Kwa hiyo madume mawili yanakufa, majike mawili yana survive na kuleta faida. Kwa hiyo madume nayaleta kwa sababu ya fertilization tu. Sasa hapa ili niweze kufanya hawa wasiuane, wasikulane, nimegundua kwamba hawa kwa sababu ni cannibals, mimi sasa hawa ninawaletea kichwa cha kondoo kwa sababu ni wachache. Ingelikuwa ni bwawa kubwa ningeweka kichwa cha ng'ombe. Kwa hiyo hichi kichwa nikikitupa hapa, takribani ndani ya wiki moja wanakuwa wameshakimaliza. Hichi ni kichwa kibichi, huyu amechinjwa sasa hivi kwenye bucha, na mimi nachukua ninaweka humu, hawa wanakula. Sasa badala ya kulana wanaanza kula hii nyama. Hii ni nyama nyekundu kabisa, kwa hiyo wanakulana kwa muda wa wiki moja. Sasa hii swala la kulana tena hakuna, bali hawa sasa wanachukua wanakula hichi kichwa. Hapo nimekitosa, na pia nikienda kununua kule ninapewa na hizi ngwala zake hizi. Kwa hiyo na hizi pia na zenyewe tunazitosa kwenye maji. Kwa hiyo ndani ya wiki moja hawa wanakula, na kila wiki tunawabadilishia, na wanaanza kula manyoya. Wakishamaliza manyoya ndio wanakuja kula hiyo nyama. Hivyo ndivyo ilivyo, na hayo ndio maisha ya kambale. Namba yangu ya simu ni 0715 990 308. Asante sana. Karibu sana ujifunze pamoja.